Tunazungumzia faslun fi infaqihi malahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa annahu ajwadu sahaba. Kipambanuzi au kipengele hichi kinazungumzia fi infaqi, katika kutoa kwake, malahu, mali yake. Abu Bakar radhiallahu anhu ameitumia mali yake sana katika kujenga Uislamu. Kutoa kwake mali yake ala rasulillahi, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam binafsi, achilia mbali kwa mambo mengine. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amemhudumia Abu Bakar kwa kutoa mali yake. Wa annahu ajwadu sahabati, na kwamba yeye ndio mkarimu zaidi kuliko masahaba wote katika suala la ukarimu. Ukarimu manake ni kutoa, sio kuwa nacho tu. Unaweza kuwa nacho ukawa bakhili. Ukarimu ni tabia ya kutoa kwa kuwa unacho. Nani hapo kati ya nyewe ile hajapata kitabu? Wewe hujapata kitabu? Umechukua pesa? Njoo. Huyu mtu atakoma aliyechelewa akaniwekeshea kitabu, alafu mpaka sasa hivi hajaleta pesa. Chukua wewe kitabu. Eh? Faulu gani? Si faulu. Ukija mzigo mwingine atachukua. Sasa mtu ashafika mpaka kwenye darasa anataka kitabu, unasubiri tu. Huyu alokuwa kakiwekesha hajafika yeye mwenyewe. Faulu gani hiyo? Faulu kafanya yeye. Kwanza ni pesa za watu, lazima tuzirudishe. Sasa unakaa nacho kitabu kwa nini? Mchende zake. Atakuja kukitafuta kwa namna nyingine. Wa annahu ajwadu sahabati, na kwamba yeye ni mkarimu zaidi kuliko masahaba wote. Qala Allah Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Suratul Layl hiyo, ila akhir sura, mpaka mwisho wa sura hiyo. Qala Ibn al-Jawzi, kasema Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi anasema ajma'u ala annaha nazalat fi Abi Bakar, wamekubaliana wafasiri wa Qur'ani kwamba aya hii imeteremka kumhusu Abu Bakar radhiallahu anhu. Mwenyezi Mungu anasema wasayujannabuha, na ataepushwa nao huo moto, al-atqa, yule mcha Mungu zaidi. Maana atqa, kuna taqi na atqa. Ataepushwa nao moto yule mcha Mungu zaidi, alladhi, yule ambaye, yu'ti malahu, anaitoa mali yake, yatazaka, anajitakasa kwa Mwenyezi Mungu kwa kutoa mali kuwasaidia wanyonge. Kusema anayehusika kwanza hapa ni Abubakar, na mwingine yote atakayekuwa na tabia hii naye atahusika. Maana sababu ya kuteremka haifungi kuwa ya ile inamhusu yeye peke yake. Yeye atakuwa kahusika kwanza, lakini na mwingine yote atakayekuwa na sifa zile naye atafanyaje? Atahusika. Ndio qala Ibn al-Jawzi, kaza Ibn al-Jawzi, ajma'u ala annaha nazalat fi Abi Bakr, wamekubaliana wafasiri wa Qur'ani kwamba aya hii imeteremka kumhusu Abu Bakar. Wa akhraja Ahmad, na ametoa Ahmad an Abi Hurairah, kutoka Abi Hurairah. Na Ahmad mara nyingi ni Ahmad bin Hanbal, na ndio hasa hapa katika musnad yake, naye ni mpokezi wa hadithi. Qala, akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ma nafa'ani malun qattu, haijanufaisha mali hata siku moja. Ma nafa'ani malu Abi Bakar, kama ilivyonufaisha mali ya Abu Bakar. Hiyo ma masdaria hapo, kwa hiyo tunaitafsiri kama ilivyoninufaisha mali ya nani? Ya Abu Bakar. Fabaka Abu Bakr, na Abu Bakar akalia aliposikia maneno yale. Wakala, akasema, hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah, kwani mimi na mali yangu sio mali yako wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Hakuna sababu ya kunipa sifa, mimi na mali yangu ni mali yako wewe, nitumie mimi kwa maslahi yako, tumia mali yangu kwa maslahi yako, wala hakuna haja ya kunisifu. Huu ni wajibu wangu. Wa akhraja Abu Ya'la, na ametoa Abu Ya'la min hadithi ya Aisha, kutoka na hadithi ya Aisha radhiallahu anha marfu'an, moja kwa moja, mithlahu, mfano wake. Kwa hivyo zishakuwa hadithi mbili hivi zinajenga kitu kimoja. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, anajulikana mwanachuoni maarufu na ni mwenye tafsiri na ana kitabu cha historia Huyu Ibn Kathir. Waruya aidhan, na imepokewa vile vile min hadithi, hapa ni ruya, lakini sijui kwa nini haikutiwa yeye huko mwisho, lakini inaelekea kuwa ni ruya kwa sababu ya maneno kuja mbele. Waruya aidhan, imepokewa vile vile min hadithi Ali, kutoka na hadithi ya Ali wa Ibn Abbas wa Anas wa Jabir bin Abdullah wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhum ajma'ina, Mungu awe radhi wote kwa pamoja hao. Wa akhrajahu al-Khatib, na ametoa al-Khatib, tumeshamsema sana al-Khatib al-Baghdadi, ambaye kwenye kitabu cha Musala wa Hadithi tuliposoma tumemtaja mara nyingi sana kwa wale ambao walihudhuria darasa zile. An Sa'id ibn al-Musayyab, kutoka kwa Sa'id bin Musayyab ambaye huyu ni katika matabina wakubwa. Sa'id bin Musayyab mursalan, imerukwa, yani hakumtaja sahaba huyu Sa'id bin Musayyab, kaisema yeye tu, na yeye si sahaba, hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hajamuona Abu Bakar. Tumefahamiana eh? Na kama kamuona basi alikuwa mdogo, lakini ametoa maneno la mbele nini, wazada hu, akaongezea wakana Rasulullah sallam, na alikuwa Mtume sallam yakdhi fi mali Abi Bakar, anatumia katika mali ya Abu Bakar kama yakdhi fi mali nafsi, kama anapotumia katika mali yake mwenyewe. Yani Mtume alikuwa huru kutumia mali ya Abu Bakar kama anapotumia mali yake yeye mwenyewe, yani kama mtu mwenye ubia katika mali ya Abu Bakar. Wa akhraja Ibn Asakir, na ametoa Ibn Asakir min turuqin, kwa njia mbalimbali, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka Bibi Aisha Mungu amwiradhi, wa Urwata bin Zubair, na kutoka kwa Urwa bin Zubair, anna Aba Bakr, kwamba Abu Bakar radhiyallahu anhu aslama, alislimu yauma aslama, siku aliyoslimu, walahu 40,000 dinarin, na ana dinari za dhahabu 40,000. Nyingi kweli, dinari za dhahabu 40,000 ni nyingi sana, hasa kwa wakati huo. Inaweza kuwa sawa labda na milioni 400 leo au zaidi. Nyingi sana. Wa fi lafdhin, na liko tamko nyingine limesema 40,000 dirhamin, dirhamu 40,000, ambazo kidogo zinakuwa chini ya zile. Dirham zinakuwa za fedha na dinari zinakuwa za dhahabu. Fa anfaqaha ala rasulillah, ni chini ya zile zote akazitumia kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa vyovyote vile katumia mali. Suala la kwamba ni shilingi ngapi, tathmini mnaweza mkatofautiana sana, lakini mtakubaliana juu ya jambo moja kwamba katumia mali yake kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi. Wa akhraja Abu Sa'id, ametoa Abu Sa'id ibn al-Arabi an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar. Ina maana huyu Abu Sa'id ibn al-Arabi si sahaba, ni katika matabina. Kaitoa kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, qala, akasema aslama Abu Bakr radhiyallahu anhu, alisilimu Abu Bakr, Mungu amwiradhi, yauma aslama, siku aliyoslimu, wa fi manzilihi, na nyumbani kwake, 40,000 dirhamin, kuna dirhamu 40,000. Fakharaja ila almadina, akatoka kwenda Madina, fil hijrati, katika kule kuhama, wa maluhu, na mali yake, au wa malahu, hii ni wa malahu, lakini kwenu imeandikwa malahu karibu karibu, au ma mbali na lahu mbali mbali mbali, eh? Kwangu mimi kaziweka karibu, kwa hivyo haki yake ni kukaa mbali mbali. Kwa yule ambaye zimewekwa karibu aandike V iliyopinduka chini hapo, V lakini kiuno juu iliyopinduka, kuonesha kwamba panatua patenganishwe hapo, ma ikae mbali na lahu ikae mbali. Ikikaa karibu itakuwa ni maluhu, mali yake. Ikikaa mbali itakuwa ma lahu, hana. Tumefahamiana? Ma lahu, hana, maluhu, mali yake. Kwa hivyo ikiwa viko karibu vitenganishe, na kutenganisha kwake ni kuandika V iliyopinduka, kiuno kiko juu, kuonesha kwamba hapa patofautishwe baina ya ma na ile lahu, paachwe gap hapo katikati. Basi wa ma lahu, na hana yeye, ghairu 5,000, isikuwa 5,000, kutoka 40,000 mpaka anaondoka Maka kwenda Madina kabakia na 5,000. Ina maana 35,000 dinari au dirham zote kashazi tu mia. Kama ni milioni 400 basi milioni 350 tayari kishatumia. Na kama milioni 40 basi milioni 35 kishatumia kuwasaidia Waislamu wanyonge na kumhudumia Mtume sallam. Na ile hijra ilikuwa na gharama zake kuwasaidia mpaka waondoke au waweze kuondoka wajikimu na nini, katumia pesa zake nyingi sana. Kullu dhalika, yote hayo, yunfiquhu, anayatoa fi riqabi, katika watumwa, wal auni ala alislami, na kusaidia Uislamu. Watumwa waliosilimu walikuwa wanateswa, kwa hivyo walikuwa wanakwenda kuwanunua na kuwakomboa. Na ushahidi mmoja ni Bilal radhiallahu anhu, amenunuliwa kwa pesa ya Abubakar kutoka kwenye mikono ya nani? Ya Umayya bin Khalaf, akaachwa huru kwa sababu ya kusilimu kwake. Umayya alikuwa anamtesa, kwa hivyo pesa zake zile alikuwa anatumia kuwanunua watumwa waliosilimu na kuwaacha nini? Na kuwaacha huru, na mengine mbalimbali ya kusaidia Waislamu pamoja na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Ibn Asakir, na ametoa Ibn Asakir ana Aisha, kutoka Bi Aisha radhiallahu anha, anna Aba Bakrin, kwamba Abu Bakar a'taqa, aliacha huru watumwa sab'atan, saba, kullahum, wote wao, yu'adhabu, wanateswa, fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kawanunua akawaacha huru. Wa akhraja Ibn Shahin fi sunnati. Huyo si mtu maarufu sana, hatumsikii sana kwenye mambo ya hadithi na historia ya Ibn Shahin, lakini naye ni mmoja katika wanazuoni katika kitabu chake hicho cha Sunna. Wal Baghawi, na Baghawi fi tafsiri, katika tafsiri yake, wa Ibn Asakir, na Ibn Asakir an Ibn Umar, wote wametoka kutoka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala, Mungu awe radhi wote wawili na baba yake, amesema kuntu inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa pamoja na Mtume sallam, wa indahu, na pamoja naye kuna Abu Bakar as-Siddiq, wa alayhi, na juu ya mwili wake kuna abaatun, joho. Abaa ni vazi moja linalovaliwa kutoka kwenye mabega na shingo mpaka chini. Mwanamume linakuwa joho, kwa mwanamke linakuwa baibui. Ndio wengine wanasema abaya, wanaifanya kwa yeye badala ya abaa wanasema abaya. Nacho ni Kiarabu vile vile hicho. Iko la haja ya kusema abaya badala ya abaa. Na wanavaa wanawake siku hizi, unasikia maabaya ni yale mabaibui yamekaa kama majoho na umu yana ming'aro ming'aro. So kuna la kiume na la kike, ni vitu tofauti. Sasa alikuwa nalo joho hilo, lakini kad khallalaha, amelibana fi sadri, kwenye kifua chake, bikhilalin, kwa miba, kati ya miba kalibana kwa miba lile joho, kama miba mikali ile, kama pini anatia upande huu anapeleka upande. Siku hizi wameendelea sana watu, kuna vifungo siku hizi vya kubania nguo, hata mashati vinakuwa vinakaa peke yake, wanapitia ming'aro kama dhahabu dhahabu na nini, inakuwa kama kijiti hivi, alafu kuna kirungu cha kufungia. Vinauzwa sasa peke yake, au unakuwa napo peke yake. Ukilivua unavifungua unaviweka pembeni, ukilivaa unatumbukiza unabana. Lakini darasa hii bahati nzuri na malofa wengi wala hawazijui hizo nguo, wananitumbulia macho tu, sababu hizo nguo za kitajiri. Na hapa tuna bahati nzuri, malofa wengi hapa hawajui. Unaweza kuona watu hata kanzu mwingine unaona mbona vifungo vyako vinang'ara sana, kumbe ni vya kutoa vile vya kupachika. Ipo Lakini ndio ulofa umetung'ang'ania mpaka kitabu kinapunguzwa bei kinakuwa 7,000 na bado mtu anataka akopeshwe. Tuna malofa wengi, alafu wengine wanakuwa majeuri, wanatishwa na mtu mmoja tu kisiasa, wanakimbia darsa na ulofa wao, lakini tunawavumilia hivyo hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu inshallah taala tulipe thawabu kwa haya. Lakini tunakuwa wakali wakati mwingine kidogo, ili kumshtua mtu ajue thamani ya elimu, asibabaishwe na mambo mengine. Akishika elimu kashika elimu, anakusudia kusoma, anakusudia kusoma. Ninalomkuta katika njia ya kusoma ni jihadi na ni thawabu ndani yake. Tena unaogopa vipi kwa baradhuli tu aliyepanda kwenye jukwaa? Tatizo. Tuache mambo ya kijinga jinga, Tusome. Tusome. Leo tupo, kesho hatupo. Hujui mimi nitakuwa wapi, mwalimu gani atakuwa wapi. Soma, huu ndio wakati wako, usibabaishwe na mtu. Hii ni dini, hataki mchezo. Haya, twende. Kwa hivyo abaata alivaa hilo joho Abubakar, wakad khallala, amelifunga, amefunga fi sadri, kifuani kwake, bikhilalin, kwa miba. Fanazala alaihi, akashuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Jibrilu alayhi salam. Faqala, akasema, ya Muhammadu, ewe Muhammad, mali ara Aba Bakrin, mbona namuona kuna nini? Namuona Abu Bakrin alayhi abaatun, amevaa hilo joho. Qad khallala, akalifunga fi sadri, kifuani mwake, bikhilalin, kwa miba. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ya Jibrilu, ewe Jibril, anfaqa malahu alayya, kaitumia mali yake kwa ajili yangu, kabla al-fathi, kabla kukombolewa Maka. Qala, akasema, Fa inna Allah ta'ala yaqra'u alayhi salam, basi Mwenyezi Mungu anamfikishia salamu Abubakar, wa yaqulu, na anasema qul lahu, mwambie, aradhin anta anni, je umeridhia kwangu wewe, fi fakrika, na ufakiri wako, hadha huu ulionao, am sakhitun, au umekasirika kwamba umetumia mali yako yote kwa ajili ya dini yangu, umefurahi umeridhika, au umenuna kwamba umefilisika kwa ajili ya Uislamu, roho yako iko vipi? Radhin am sakhit, umeridhika au umenuna, unanongwa, una hasira? Faqala Abu Bakar, Abubakar asema askhatu ala rabbi, nimkasirikie Mola wangu. Itakuwaje nimkasirikie Mola wangu? Haiwezekani. Hiyo istifham inkari inaitwa katika balagha, istifham inkari, yani anahoji kwa kukataa. Askhatu ala rabbi, nimkasirikie Mola wangu, haiwezekani. Ana an rabbi radhi, mimi kwa Mola wangu nimeridhia. Ana an rabbi radhi, mimi kwa Mola wangu nimeridhia. Ana an rabbi radhi, mimi kwa Mola wangu nimeridhia. Karidhika na hali yote, hata kama atafilisika kwa ajili ya Allah. Hadithun gharib, hadithi hii ni ngeni, yani imekuja kwa njia moja tu. Wasanaduhu dhaifun jiddan, na mlolongo wake ni dhaifu sana. Unashtuka eh? Ndo aghlabu ya hadithi za fadhaili, hadithi zinazokuja kutoa fadhila mara nyingi sana zinakuwa dhaifu. Na ndio maana tulisoma kule kwenye musala wal hadithi, kama mtakumbuka, nikakwambieni, je, hadithi dhaifu inatupwa kabisa au inaweza kufanya kazi? Na kama inafanya kazi katika maeneo gani? Wenye msimamo mkali hadithi dhaifu hataki hata kuiona. Wenye msimamo laini wanasema hadithi dhaifu ina nguvu kama hadithi nyingine yote. Na wenye msimamo wa kati na kati wanasema yako maeneo itafanya kazi na yako maeneo haifanyi kazi. Ngoja nikupeni mfano wa kibinadamu. Sisi watu wa pwani tunamjua samaki anafikia hatua fulani anakuwa kama kakaribia kuharibika, wanamuita watu wengine kachina, anawashawasha kidogo, akipikwa kiliwa kwenye ulimi anawasha. Lakini ukimpata bingwa anaweza akamtengeneza yule, akampambia, akamkausha, akamtia na viungo, ukaenda naye yule ukamla vizuri kwa ubwabwa ukashuka naye vizuri, lakini alikuwa tayari kishaanza kwenda upande mwingine, lakini pana ufundi wa kumtengeneza akaliwa. Sasa je, hadithi dhaifu inaweza kupata nguvu ikafanywa kazi au haipati nguvu ikafanywa kazi? Ndio mjadala uliopo katika fani ya mustalahul hadithi. Twende mbele, alafu utaona nini kinaweza kusema. Nimekuweka pending kidogo hapo, weka akiba ya maneno kwamba hadithi ni dhaifu, lakini kuna maneno tutayasema. Twende mbele. Wa akhraja Ibn Asakir nahwahu, na Ibn Asakir kaitoa mfano wa hiyo min hadithi Ibn Abbas, katika mapokezi ya hadithi ya Ibn Abbas. Wanakubaliana sasa watu wa mustalahul hadithi kwamba hadithi dhaifu ikija mara mbili kwa njia tofauti itabebwa, itapata nguvu ya kutoka kwenye dhaifu kuja kwenye hasanun li ghairihi, itapanda daraja. Kwa hivyo ikishakuwa na njia tofauti, basi inaweza kujaa ikapata nini? Ikapata nguvu. Tushuke. Wa akhraja al-Khatib, na akataja al-Khatib, katoa vile vile al-Baghdadi bisanadin wahin, kwa mlolongo ulio dhaifu vile au nyonge sana. Aidhan vile vile an Ibn Abbas, kwa Ibn Abbas, njia tatu hiyo, radhiyallahu anhuma, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, kasema habata alayya Jibril, alishuka kwangu Jibril. Habata ni kushuka. Qul nahbitu minha jami'an, shukeni nyote. Na siku zote nakwambieni jiongezeni sana kwenye kusoma Qur'ani, kwa sababu nimegundua baadhi yenu unafundisha neno limetajwa ndani ya Qur'ani likiwa kwenye kitabu halijui kabisa, wala hajui kama lipo, na yeye anategemea umfundishe wewe kila kitu. Yani kama vile hakusoma huko alikotoka chochote, na nataka wewe kila kitu mfundishe wewe. Hatuwezi kufanya hivyo. Kwanza muda wenyewe tulio nao huu, tunafundisha vitu na wewe lazima ukajiongeze mwenyewe. Ndio maana kusomesha msikitini hapa, siko kwenye klasi nafundisha kwenye klasi hapa, nafundisha msikitini. Kwa hivyo kuna mambo lazima ukafanye bidii yako binafsi iunganike na haya na kufundisha mimi ndo unyanyuke. Lakini ukikaa kitako hapo ukasema kila kitu atafanya mwalimu, kila kitu atasema mwalimu, sasa hilo tatizo. Ndio inakuwa yule jamaa aliyekwenda kuomba msaada mahala, akafika akaulizwa na anasema kwetu kuna njaa, kabasi ipo ngano hapa chukua. Akasema nipeni na kikapu, maana sijaje na kikapu. Akazimwa kikapu akatia ngano, akasema siwezi kubeba, ni azimeni na punda.
Ili niweze kubeba ingano nipeleke nyumbani. Wakamwambia wewe huna shida, nenda zako rudi. Mjinga wewe, huna shida. Wewe umekuja hapa kuomba chakula, kikapu huna, kubeba huwezi. Toka nenda zako, wewe huna shida. Sasa na wewe mtafuta elimu tena unakuja kila kitu, kila kitu ufasiriwe, kila kitu uambiwe. Hii huo mzigo. Jitahidi usome na kwingineko, utafute na mambo mengine ili uongezee, usiwe mzigo kwa mwalimu. Hawezi mwalimu kukubeba kiasi hicho. Hata ungekuwa mwanao hawezi kufanya hivyo. Twendeni mbele. Imefahamika eh?